Kongamano la biashara mtandao na anwani za makazi lina umuhimu mkubwa sana katika maendeleo ya taifa letu. Hauwezi kutaja maendeleo yoyote ya taifa hili bila kujua mahali ambapo wananchi wako wapo na wanakuwa wapi, kwa maana ya shughuli zao zinafanyikia wapi, lakini wao wenyewe wanapatikana wapi kiusalama na kwa urahisi wa kuwapa huduma zao. Kwa hiyo kitaifa, kufahamu huyu yuko wapi na anataka nini na mahali gani kunasaidia sana taifa kupanga na kurahisisha utoaji wa huduma. Biashara mtandao ndiyo habari ya duniani leo. Tunaondoka kwenye utaratibu wa watu kutembea kwenda sokoni na badala yake kuendelea na majukumu yao ya kawaida huku wakiwa wameagiza bidhaa wanazozitaka kupitia mifumo ya biashara mtandao. Kwa hiyo kongamano hili linajikita kwenye kutazama wapi kama taifa tumetoka, wapi kama taifa tulipo na wapi tunapokwenda, ili kuhakikisha kwamba muda mwingi wa Watanzania usitumike kuzunguka kwenda sokoni. Aliyeko Kigoma asisafiri kuja Kariakoo kuchukua mzigo. Aliyeko Mwanza asisafiri kwenda Zanzibar kuchukua mzigo.
Kwa nini wasisafiri?
Kwa sababu inawezekana kuagiza kupitia mifumo ya mtandao, biashara mtandao, na mizigo hiyo ikawafikia huku akiendelea na shughuli zingine za maendeleo.
Kuna tija gani?
Kwa hiyo kongamano hili limejikita kuonyesha mchango wa shirika na uhusika wa shirika kwenye kuwarahisishia Watanzania kwenye biashara mtandao ukoje.
Tumepiga hatua kwa kiasi gani?
Na la msingi zaidi, mbali na kupiga hatua, kuna changamoto ya masuala ya kimtandao. Tunazungumzia cyber crime. Ni kwa namna gani sasa Watanzania wanahakikishiwa usalama wa kimtandao katika kipindi hiki ambapo wajanja wamekuwa ni wengi? Karibu sana, tukianzia hapo.
Duka mtandao la Posta ni duka ambalo limetengenezwa kwa kushirikiana na Umoja wa Posta Duniani. Umoja wa Posta Duniani ni wakala wa Umoja wa Mataifa, ni UN agency. Mifumo hii ukiangalia mfumo wenyewe, linki yake ni postashoptz.post. Ile posti ni domain ya Umoja wa Posta Duniani, ikiashiria kwamba mifumo yetu imeunganishwa na mifumo ya biashara mtandao ya Umoja wa Posta Duniani inayokidhi viwango vya usalama, sio vya kitaifa, vya Umoja wa Mataifa. Kwa tunawahakikishia Watanzania hakuna.
Nikiwa nina dhamana ya masuala ya usalama mtandao kwa niaba ya serikali na kama taifa, tunatengeneza mazingira salama katika mtandao ili kila mwananchi na mtumiaji aweze kuwa na confidence anavyotumia huduma, na pia hata yule ambaye anatoa huduma aweze kuwa na uhakika na huduma yake. Na ni namna gani sasa hii sekta yetu ama mambo tunayoshughulikia yanahusiana vipi na masuala ya biashara mtandao? Kama mnavyofahamu, katika biashara mtandao ina maana kuna kununua na kupokea bidhaa. Kuna ubadilishaji wa fedha nyingi sana inatokea pale. Ikitokea hivyo, mara nyingi watu wanapata interest ya kutaka kwenda kuchukua fedha pale, wanapata interest ya kutaka kudukua na waweze kufaidika. Sasa sisi kama wenye dhamana ya masuala ya usalama mtandao tunahakikisha kwamba kwanza kabisa tunatengeneza watu wenye uwezo na masuala haya, utaalamu. Lakini pia tuna mkakati wa kitaifa wa usalama mtandao ambapo tunakutanisha polisi, watu wa ofisi ya mashtaka, lakini pia tunatengeneza sera mbalimbali za kuhakikisha kuwa tuna mazingira salama ya kimtandao ili wale ambao wanafanya biashara mtandao, kwa maana ya wafanyabiashara, lakini pia na watumiaji, wateja wote waweze kuwa salama na waweze kufurahia hii dhana nzuri ya teknolojia ambayo tumepewa na teknolojia.